Wanakwambia wako atumbuchile kunyitu unakola chani nihena kuna valola vatenda valume. Dada samani wewe huyo tuongee hata hapa kidogo sababu naona nani kwema, lakini ndio wapi unatoka?
Kwema.
Unaenda huko. Unajua misomisondo?
Eh, nawajua.
Mimi sasa mimi ndo meneja wao. Ukisikia umepigaje hapo, mimi ndo meneja.
Acha utani basi.
Nani? Hey, haki ya Mungu na mtume waulize.
Kwa ndo meneja yao?
Mimi hapa. Yaani wakisikia tumetoka mbali bwana. Yaani utasikia umepigaje hapo? Yaani ndio nasema umepigaje ndo mimi. Meneja.
Maku.
Sasa hivi nina hela. Nimepanda chati.
Mhm.
Yaani kwa mwezi fix manake milioni 3 ninapokea mimi.
Bahati.
Nilikuwa nakuja kwako.
Ah?
Nilikuwa ninakuja kwako. Umesikia demu? Sasa mimi ndo meneja mwenyewe. Nimemsikiana ngopa ngopa. Sasa Misso Misondo, Misso Misondo. Misso Misondo wapi?
Ndio sasa unijui wewe, unifahamu?
Sasa Misso Misondo wagege. Misso Misondo hivi kweli? Yaani huyu hamna cha Misso Misondo la nini? Sasa mimi ndo meneja wa Wasafi.
Ha?
Umeelewa? Meneja wa Wasafi pale la duniani ni Mr. HK, HB Kingwendu ndo mimi.
Hey.
Na mimi nasema kitu kimoja licha muongo, sawa? Yaani ana lolote mzee huyu. Kwanza kimoja chali mzee huyu. Kashaishiwa. Niache kwanza niongee.
Mimi na vyeo vingi.
Una nini?
Alafu meneja TRA.
Nani?
Mimi huyo.
Hey.
Huyo ana lolote. Huyo ana cheo kimoja tu akana sio cheo chake.
Sio kweli.
Meneja TRA, meneja wa huyu meneja wa vibwa choo, hana kitu.
Dada.
Ukisikia HB Kingwendu ndio mimi la duniani huyu lolote.
Na dada ukisikia kabisa, yani ukiona kabisa, unaona kabisa kila kitu.
Unaona sasa, unaona sasa mchele Huyo bwabwa ni mtaji gani?
Niache kwanza, niache kwanza. Ni mchele wa nini? Yaani mimi najua kila kitu. Achana na huyu. Nini? Yaani ile umetoka mbali bwana.
Wewe bwabwa ni
Nimemfuata mwanao. Umepigaje hapo? Ndo mimi nina hela.
wapi? Hamna kitu bwana.
Nani wewe?
Achana naye.
Ha.
Fuatana na HB.
Ha.
Mimi meneja TRA. Haki ya mama nakwambia kweli. Meneja USB kama kawaida. Ila bibi nangu.
Kwanza wewe ulikuwa unasema unaenda nyumbani. So nakukuta kule.
Wewe si uende tu na shughuli zako.
Nani? Aliyemkuta mwenzake nani?
Sasa wewe ndio wewe sura hii kweli, hii sura hii kweli sasa msingi ya beberu kweli.
Na wewe dada, sura hii kama njia ya kumsala, unajua kabisa kuna kitu hapa.
Bwana wewe, hebu chagua kwanza umpendaye.
Ha? Cha kweli.
Chagua media. Kati ya mimi handsome boy na wewe mwenye sura kama msingi ya beberu.
Hakuna. Na wewe chagua kitu kimoja dada.
Yes, nani zaidi?
Angalia cha kwanza, mfupi na hela. Huyu kimoja tu chali, ana nguvu hapo, kashajishiwa.
Hatuendi huko wewe, sio tunaangalia na muonekano wa something yani face na la duniani.
Samsung wapi bwana? Hakuna.
Yaani nyie wote fix. Hamna kitu hapa.
Yeah. Fix hiyo vipi? Fix.
Ndo hapo sasa.
Sisi wote fix.
Fix manake tunasoma shule ya msingi. Alafu nisikilize.
No, nisikie kidogo. Ndio umeniharibia. Unajua umeniharibia. Umeniharibia. Unalifanya wewe ndo meneja misomisondo. Kumbe sio meneja misomisondo. Mimi nimepiga swala zangu kama na mimi namna gani hivi. Bado kidogo nikubalie. Ila wewe umeniharibia maisha yangu.
Sasa mzee, ugomvi unakujaje? Hapa nisikilize. Wewe mimi unanipiga, unaniua, unanizika peke yako.
Sasa nakwambiaje? Nasemaje? Twende nikakuadhibu nyumbani kwako. Ehe, hata nikikumaliza nikikuua, nimekuua kwa nyumbani kwako.
Sasa mimi nasema hivi, ili upate sunna, usiende kunipigia huko. Nipigie hapa hapa, niwe hapa hapa ili upate sunna. Jana mkienda.
Sasa anasema shetani kafungwa minyororo.
Unanipigaje huko?
Hapa shetani kafuata nini?
Ndo hapo sasa sijui na hata mimi nashangaa inakuwaje sasa shetani wakasha ashapigwa.
Shetani yupo sehemu yote, twende tukakumalize.
Shetani yupo wapi?
Shetani sehemu yote yupo, twende ya.
Una uhakika gani? Una uhakika gani kama shetani sasa hivi ashapigwa luki? Ramadhani kisha tu shetani anakuja. Sasa unataka ukanifanye nini sasa?
Kwa hiyo tuelewane. Tuachane mambo ya shetani wala nini. Twende kwa Mungu wetu, sawa? Basi tusameheane sawa.
Kwe.
Shetani kafungwa minyororo. Hana ruksa tena mpaka kolezi maisha mpaka nani ishe. Hii bebe nango hakuna ugomvi, tusigombane sasa hivi.
Sasa.
Huu ni mwezi wa Ramadhani.
Na wanakwambiaje?
Kigombana tayari na kwa tumefungua somo yetu.
Na wanakwambiaje baba? Hakika mpaka Ramadhani.
Ishe.
Ulikuwa unanifuata mimi huko eh?
Sasa bwana mdogo Joseph Agostino, unajua huu ni mwezi wa Ramadhani, si ndio?
Ndio. Sawa sawa.
Na mwezi wa Ramadhani unatakiwa uheshimiwe. Unaona bwana?
Ni
Naishi na wewe ni rafiki yangu. Lakini bahati nzuri mwaka huu mwezi wa Ramadhani na Kwaresima zote zimekutana. Ehe. Sasa tumuombe Mungu wetu.
Sawa sawa.
Tupunguze madhambi yetu.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri? Tujue umri tulionao tunatakiwa kama mimi Muislamu. Bwana Rashid Mwishe Mzange.
Sawa sawa.
We Joseph Agostino, namaanisha kwamba Rashid Mwishe Mzange nifunge mwezi wa Ramadhani, tufunge na kuswali. Umeelewa? Na wewe pia unataka uende kanisani na pia ufunge kwa Kwaresima.
Sawa, Ndio.
Si ndio? Ehe. Hiyo imekaa sawa lakini.
Ah, hiyo iko vizuri. Ah, lakini bwana mzee wangu, toka miaka mingi. Yaani umepotea utazani mkojo wa bata.
Nakwambia ndo maisha jinsi yalivyo. Bora mimi nimepotea kama mkojo wa bata, lakini mwanangu wewe ndo umepotea kama mkojo wa kunguni. Ndo maana yake. Lakini uzuri wake tuko pamoja na pia na mawazo na problem haina shida.
Sawa sawa.
Lakini tuelimishe sometimes, tuelimishe na hata wenzetu pia kwamba jamani, ikifika miezi kama hii kufunga ni muhimu sana ukiwa sa mtoto wa Kiislamu au baba wa Kiislamu. Na nyie pia ikifikia miezi ya Kwaresima pia kufunga ni muhimu sana na kwenda kanisani.
Sawa. Ni kweli.
Unaona sisi kitu hicho kimoja, sisi ni mabantu. Unaona bwana, mabantu ni kitu kimoja. Tanzania peace and love. Kwa hiyo natakiwa tuwe namna hiyo.
Okay. Kwa hiyo lakini umefunga mzee.
Ah, mimi ndio kawaida yangu.
Maana
Lazima niwe kwenye somo.
Nakujuaga, nakuonaga wewe.
Lazima niwe kwenye somo.
Hapa. Wanaita kwenye menu.
Umeona eh?
Uko vizuri sana. Lakini mzee, kichwa changu kina mambo mengi sana.
Kimebeba vitu vingi.
Vitu vingi sana.
Kwa hiyo nataka kufungulia ufungi tena au?
Yani nataka nikaona mimi mzigo mzito. Hebu niende kwa ndugu yangu nimtafute, anipe ushauri nafanyeje.
Okay, lakini cha muhimu sana ni uvumilivu. Funga inataka uvumilivu. Unaona bwana, nakuacha yale yote.
Sio kufunga huko.
Hivi tena.
Yaani kichwa changu kina mambo mengi. Yani namaanisha nina siri nyingi kichwani.
Una siri. Kwa hiyo
Kwa hiyo natakiwa unisaidie, unipunguzie wewe, yani nikupunguzie.
Kwa hiyo unataka utoe siri zako.
Yani nataka nitoe siri zangu sababu zipo, yani mpaka natembea nashindwa, kichwa kimejaa. Kwa hiyo natoa hizi siri na wewe nikupunguzie.
Nipe. Siri ya kwanza.
Siri ya kwanza bwana, zamani mimi nilikuwa nikilala hivi najikuta niko hivi. Nikawa najiuliza mimi nachezelewa na nani?
Basi ulikuwa unapenda sana ubwabwa wewe.
Basi na siri ya pili bwana.
Ndo mchele mchele. Wewe ulalaji wa kupenda ubwabwa bwabwa, yani ubwabwa bwabwa.
Basi atakuwa wewe.
Inawezekana ukawa labda unataka kuwa bwabwa zamani labda.
Sio kweli, hiyo itakuwa jinamizi.
Ndio.
Sababu jinamizi ukilala hivi anakugeuza unalala hivi. Jinamizi huyo. Siri ya pili bwana, nilikuwa mimi najikojolea kitandani.
Wewe huyo.
Mimi huyo. Yani mpaka mtoto wangu ananiambia you flavor ananiambia baba mbona kumeloa? Namwambia sit down, sit down, mimi sijafanya kitu. Hiyo siri hiyo. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Siri ya tatu. Nilimuoa Muislamu. Nilipomuoa Muislamu akaniambia ukitaka kunioa nani kunioa mimi badili uingie Uislamu. Mimi nikamwambia no discussion. Nataka wewe uwe Kristo kama mimi. Tukaachana hapo. Hiyo ndo siri.
Okay.
Sasa kama nimekupa wewe basi
Ni hifadhi.
hifadhi.
Au nikaisambaze.
Ukaisambaze.
Kwenye
Unaweza ukatoka hapo ukaenda media, unaweza ukaenda hapa nani hapa hakika ni za kwetu ukapeleka. Na wewe nipe discussion. Wewe una?
Haina shida. Mimi siri yangu kubwa sana siwezi kukupa wewe kwa sababu siri ya mtu na mtue. Unaona bwana, so ni mjinga, is very bogus. Yani problem of the est-ce que c'est vrai una comprendre. Nikachukua hayo nikakusikiliza, lakini nikakuacha kama ulivyo.
Sawa sawa.
Sawa, wewe ni mwehu, sawa eh?
Mimi
Ehe, wewe ni mwehu. Tena ni mwehu kweli kweli. Na kama ni ngwengwe basi wewe ni ngwengwe la nyani ambaye alinaga siri nafanya mapenzi hadharani.
ndio.
Ndo wewe.
Yaani sawa sawa yake nimekwenda bungeni kwenda kuongea kiama, kumbe kula hata hakuna kiama, ndo wewe.
Umeona eh? Ehe. Na kiama kipo.
Kiama kipo.
Ah, umesema kiama kipo kwani?
Nimesema tu huenda kiama hakuna. Watu wana nani bwana? Kwa hiyo mimi bogus.
Yaani jinsi hata mavazi yako umevaa ndani umevaa nguo ya mkeo na jinsi ulivyo ni problem tayari, ni bogus of the bogus. Unaona bana, it's very bogus. Umeelewa eh? Zaidi ya very bogus.
You know my friend.
Okay.
Kwa hiyo
Mimi sio mwanamke wewe, tuheshimiane bwana. Jiheshimu.
kwa hiyo story kama hizo eti za kijingajinga kama hizo achana mimi. Tafuta story, unapiga story na mtu mzima, acha kumuongopea ongopea story za ajabu ajabu. Alafu na toto si za kijingajinga. Kukojolea kitandani hata toto sio kujolea kitandani. Eh? Hata watu wazima sometime na vile akishindikana sana sana anadikojolea tu.
Sio kujikojolea.
Wasoma wana bonge la siri hilo.
Hiyo siri kweli, sababu hiyo hakuna mtu anejua, wewe rafiki yangu, sababu changu mimi chako wewe, chako wewe, changu mimi.
Wewe hujafunga kwa lazima. Wewe hujafunga kwa lazima.
Nani?
Wewe
Sasa na mimi nataka nikwambie kama wewe kweli umefunga, mimi nimefunga, kama wewe umefunga. Chungu cha ngapi leo? Wewe sio umefunga? Chungu cha ngapi?
17. Hakika.
Utopolo hapa jamani. Wewe chungu cha 17.
Sasa wewe unafunga kwa lazima. Hii ni mwezi wa Ramadhani.
Jamani, wewe chungu cha Hai jamani.
Tangu nimeanza sasa na chungu 17. Na uhakika ninachokizungumza.
Na kweli? Mzee wangu wewe.
Lakini wewe unaonekana wewe hamna kitu.
Nani?
Wewe mzee wa kubukanya wewe.
Wewe mimi kwa rezima bwana.
Wewe mzee wa hivi. Alafu mzee wa chukuchuku wewe. Mzee wa hivi alafu mzee wa chukuchuku chukuchuku wewe.
Bwana. Chukuchuku wapi bwana wewe?
Utajua mwenyewe. Sasa utapata mizambi shauri lako.
Basi kwa
Wewe achana mimi.
Kwa hiyo tukiacha basi.
Baadaye. Au kinapo baadaye.
Hauna jelo hapa.
Una wazimu.